Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Official Nai kwani aga na ugomvi na MUNALOVE?
Sijui.
Au ndo ile kwamba ni mdada ambaye ana maadui wengi.
Au tu naye pia ameamua tu kama msanii, naye pia ameamua kutoa ushauri wake.
Huu sio ushauri.
Yeah, sasa
Yaani hili ni dongo.
manake labda pia kuna mtu labda ambaye pia ni rafiki yake ambaye ana bifu naye, labda hata inawezekana wale ambao tunawafahamu wenye bifu, labda naye alikuwa anafikiria kufanya kama alichokuwa anataka kufanya alichofanya MUNALOVE, kwa anataka anapiga kidongo aweze kumfikia na ule mtu ambaye anataka kufanya kile kitu. Huwezi jua ni au kana mlenga kwa hiyo dada kana kumchamba, huwezi jua. Mara moja moja tu kanampitishia na kenyewe
Lakini mdada ana bifu na watu wengi sana. Mara akina Ambaruru, Gigy Money.
tunda mane sio nani.
Si ndo Ambaruru alisema kwamba nisikukamate.
Takuja nikanyosha. Waweza kusema unakanyosha kumbe ndo kakaja akakunyosha.
Tu mtoto baba Unaweza kakazalau kamwili kembamba.
Sasa kama siku leo ni kanamba. Kwa hiyo kakija unasema kwamba siku nikimkamata huyu binti huyu atanikubali, lakini wewe ndo kaja
Kwa sababu alisemaga Gigy Money sijui na Ambaruru kwamba watakuja wakatandike. Kwa sasa
wale wote ni wale useme wale wote ni vichwa.
alafu wale wote, alafu wale ndo walimleta pia mjini Official Nai.
Gigi namba. Waleta mjini ya. Alafu akuamlia sasa Gigi kweli akuamlia sana kupasua hata chupa. Unajua Gigi ni mtu fulani ambaye anamuona gani huyu? Yaani ni dada fulani ambaye ni mkorofi, mtu wa shari.
Hanaga break.
Yaani akikuamlia kweli utakubali show.
Bwana Official Nai ameweza kutoa hapa bonge la dongo bwana kwenda kwa MUNALOVE, kwa sababu MUNALOVE bwana siku ya jana tuweza kuwaletea jumbe zake bwana kwamba anawazuia Watanzania wasifanye surgery kwa sababu yeye amemtokea puani, ameumwa kweli kweli, yani amechungulia kaburi.
Saja.
Na hiyo hapa hivi yote ni kwa sababu ya surgery ambazo alikuwa amezifanya.
Okay. Fanya.
Unaona? Sasa Official Nai baada ya kuona kwamba MUNALOVE ameandika vile, amekuja na kuandika huu ujumbe kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kwamba mademu wa kibongo wakali sana ila ushamba sasa.
Kama ni wazuri manake, ni wazuri yani.
Acheka Kwamba mademu wa kibongo wazuri sana lakini ushamba sasa.
Lakini ushamba ndio unawasumbua.
Anasema nyie tuacheni kuiga mambo ya wazungu, tulizikage na tulivyoumbwa. Shikamo surgery.
Kwamba kwa manake wanaofanya saja kwamba ni mzuri lakini unakuwa ushamba.
MUNALOVE ushamba wa mwingi unamsumbua.
Sio kwamba kufanya saja ni ujanja zaidi.
Au shamba huo. Mmeiga mambo ya kizungu. Ndio maana anasema kwamba wewe tulizikage na tulivyoumbwa.
Tulivyo tulizikage ya watu wa Mbeya hawa.
Ndio maana kenyewe unakaona ni kembamba fulani hivi lakini kanajikuba.
Watu wa Mbeya sio na mashepu. Wako vizuri sana.
Lakini sasa aka kana
Kidogo na kinyaga kana nyama zipo nyuma.
nyama nyama za
Huwa kanazo kidogo no, hata alisota sema kwamba mke wangu ananichanganya. Akisema mani kama vile anatega yani ananichanganya mimi ali huyu demu huyu. Watu wa Mbeya kidogo wako vizuri. Kuna Gigy Money unaona, kina Mbalu unaona walivyo mashape kama yote nini. Watu wale wako vizuri kidogo. Napenda sana wale madada wa kule.
Mbeya.
Kwa hiyo watu wa Mbeya, mkoa wa Mbeya.
Kwa bwana Official Nai baada ya kuandika hivyo kwamba tuachage ushamba. Hii huoni kidogo kidogo MUNALOVE atajisikia hivi huyu dada vipi?
Mambo ya surgery. Hamna MUNALOVE kwa sababu kimemkuta kitu asiva na support yani hata atakachoambiwa kinachohusiana na mambo ya surgery atasema nasema kabisa yani ni ushamba.
Atakuwa mpole. Atareceive kila kitu. Wanaomtukana atasema sawa, nimekosea.
Yani tunaweza ka support sasa kwamba kabisa nakubali official yani ni ushamba, yani nilijutia sana, nilitamani kuwa na maisha ya mtu fulani baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii si mara mzungu kafanya surgery kawa hivi na hivi, na mimi nikatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo ni ushamba kabisa. Kwa hiyo anaamini kwamba mlizikage na shape ambayo jinsi mlivyoumbwa, mbaki hivyo hivyo, haina haja kwenda kubadilisha ujitengeneze siwe nini, sio poa. Mwisho wa siku unapata madhara makubwa, haipendezi.
Kweli. Huyu hapa kaja akasema hivi ni surgery au yaani ameandika Kiswahili na Kiingereza. Mwingine sasa kwamba hujapata hela tu. Ukipata hela
Ukipata pesa utaenda. Ukipata pesa afu hazina matumizi, unakuta ushafanya baadhi ya vitu ambavyo unaona vyote vya muhimu, sio kwamba nikienda kutengeneza na mimi hiki kitu fulani kitakaa poa. Lakini huenda yeye hawezi, hata kama akipata pesa anaona madhara yake ni makubwa.
sasa kwamba anasema kwamba na kweli kabisa. Anasema huyo hana hela tu leo. Anaongea lakini anapenda. Huwa ana kazi ya kuedit wowowo kila siku, asizani hatuoni.
Wakati mwingine wanadai kwamba anavaa vigodoro sana.
Katika watu ambao pia wanaongelea Official Nai, huwa anavaa kigodoro mpaka kinaonekana kabisa hivi, yani kimejichola.
Official Nai. Na kweli ukiangalia kipo kimejichora.
Ya kinaonekana kabisa sasa, hii ngoma sio yako hii dada, hii ngoma ni kigo. Kama dada yetu Gigi yani, yuko proud ya akivaa anaonyesha kabisa nimevaa hiki hapa kinaonekana hiki hapa nini. Ni wengi ambao wanavaa makigo kigodoro.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alafu anatuambia anampenda Yesu. Kweli MunaLove kweli anampenda Yesu? Huyu mwingine anasema kwamba Kiswahili hujui kuandika Kizungu pia balaa. Du, rudi shule Nai.
Mwezikaji.
Huyu mwingine anasema kwamba Nai anapenda sana kuzungumziwa ila wabongo wamemwekea tinted.
Ajitahidi kufanya kila tukio aongelewe.
Yeah.
Kila mara alikuwa kwa Sabaya,
Ila wabongo wamemwekea tinted.
Amefunga vioo kabisa. Mara kwa Sabaya yupo, mara kwa nani kule, mara manyumba ile amenunuliwa, anampongeza bibi yake, kumbe nyumba sio ya kwao. Mara yani anatumia tukio fulani vya kwake na haijakuwa vivumi sana kivi, lakini huwa vipo. Anajaribu kuingia mjini lakini watu wanasema ndio msemo wao, washamfungia vioo, wako busy na maisha mengine, kila mtu yuko busy.
Unakuta kumbe kanavyofanya vyote kanatafuta kuongelea tu.
Yeah, unajua hapo maarufu
Swala Tunda tokea kamemchamba nini hajawahi kujibu chochote.
yupo kimya, alafu naye pia akavunga naye yupo wapo kimya sasa hivi. Official Nai.
Nadhani si baada ya kuona ajibiwi.
Yeah, kwa hiyo maana ukiona hivyo basi kuna vitu ambavyo anavitengeneza ili kaweze kuongelewa, akatongea hivi kesho akatongea kingine hivi hivi kaweze kuongelewa, lakini watu ndio hivyo wako busy.
Umeongea sasa kwamba vitu vya kawaida sana hivyo, ajali kazini. Sema Tanzania ndo tunaona vigeni, ila huku niliko mie na hisi binadamu wote wanafanya, maana kuanzia pua hadi miguu vyote unakuta mtu ni sajali. Yuko wapi sijui.
Wapi sasa huko? Na wewe umeshafanya maana yake kama na ulioko huko. Kana yeye pia ameshafanya hata.
Yuko Iraq.
Okay, toa kilake, okay.
Duhok, Iraq.
Watu hao ni wabongo mbona wanafanya kazi za ndani huko. Mbele huko.
Wewe ni mjinga tu bongo na
Yeah, kuna rafiki yangu yuko kule pia.
Iraq.
Kuna mdada mmoja yuko Iraki, anafanya kazi za ndani. Unakuta wapo wengi sana kwa Tanzania.
Kana wewe mwanangu wewe kidogo matawi yako.
Ya, mimi kidogo na marafiki wapo nje, kwa updates nyingi sana hapa, masuala kama joto leo limepungua nini nini huko kwetu hali mbaya. Na wengi sana tunapigana story sana watu wa Oman, kuna mshikaji mmoja kwa Saudi Arabia.
Kwa hiyo sikuchukulie kizembe.
Yeah, mimi niko Saudi Arabia, Oman, South Africa, UK, USA na marafiki kama wa nje na namba za nje kama 8 hivi kwenye simu yangu. Kwa UK na USA, sijataja Marekani.
Sasa umesema America ukaja tena ukasema USA.
Yani kwa USA kabisa.
Wa subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.